Somo la tatu. Mama mdogo Kla na mjomba Wen. Sautu anasubiri kwa hamu ili mwisho wa juma ufike. Wakati anasubiri, anasoma kadri anavyoweza kwa ajili ya mtihani wa Jumatano inayofuata. Ana wasiwasi. Ijumaa jioni, Sautu anafika kwenye mgahawa wa mama mdogo na mjomba wake. Alikuwa hajawahi kuona ukiwa na kazi nyingi kabla ya hapo. Mgahawa umekuwa unaendelea kwa kama miaka 3 hivi, na familia nyingi kutoka ujirani wa karibu hapo huenda pale kupata chakula. Mjomba Wen na mama mdogo Kla wako katika pilika za kazi nyingi, wakiongea na wateja na wakitenga chakula. Mara tu mama mdogo Kla anapomuona Sautu, anakuja kumsalimia. Anamkumbatia mpwa wake na kusema, "Sautu, tumefurahi umekuja kututembelea mwisho wa juma hili." Anamkaribisha kukaa mezani na anampakulia supu tamu sana iliyotengenezwa kwa majani machachu yaliyopandwa katika bustani yake. Anarudi kufanya kazi. Sautu anafurahi kusikia sauti za cheko na maongezi vilivyomzunguka. Halafu anasikia bila kutaka maneno haya kutoka kwa mwanamke kijana aliyekuwa amekaa kwenye meza iliyokuwa karibu. "Kweli ni bahati mbaya kuwa itawabi wapafunge mahali hapa," anasema. "Wenye nyumba wa mtaa huu wanaongeza kodi. Kila kitu kinakuwa ghali zaidi hapa. Duka la kuoka mikate hapa pembeni limeshaondoka. Umeshaona kinachojengwa mahali pake. Wazazi wangu watafunga duka lao la vitu vya ujenzi, milango miwili kutoka hapa, baada ya miezi michache." Sautu anahisi huzuni moyoni mwake. Aliporudi nyumbani kwa mjomba na mama yake mdogo, Sautu aliwauliza kama wangeufunga mgahawa wao. "Tunatumaini haitatokea," mama mdogo Kla anajibu. "Ujirani huu unabadilika haraka. Biashara ndogo ndogo kama zetu zinasukumwa nje na majengo makubwa yanaanza kujengwa kila mahali. Wapo watu wanaozungukia humu wanaojaribu kununua kila kiwanja wanachokiona, lakini hatukati tamaa," mjomba Wen anasema pamoja na tabasamu juu ya uso wake. "Baadhi yetu tunakusanyika kuona tutakachoweza kufanya kuhusu suala hili. Mnawezaje kuendelea kuwa na furaha katika wakati kama huu?" Sautu anapiga kite. Anawaambia mama mdogo na mjomba kuhusu matatizo yake. "Tunaelewa hisia zako," mama mdogo Kla anasema. "Tulikuja hapa miaka michache kabla ya familia yako. Tumefanya kazi kwa bidii. Hapa siyo paradiso tuliyoitarajia, lakini ni nyumba yetu. Tunapaswa kujitahidi kadri tunavyoweza kupafanya mahali bora na penye wema zaidi. Na ninyi hamhuzuniki?" Sautu anarudia swali lake. "Kumbuka, Sautu, tumeongea kuhusu hili kabla," mama mdogo Kla anasema. "Furaha ya kweli hutokea ndani." Mjomba Wen anaongeza, "Siku mbili zilizopita, rafiki mmoja alituambia kuhusu kitu alichokuwa amekisoma hivi karibuni. Alisema kuwa hatuwezi kuwa na furaha bila kumtegemea Mungu.
Na ili tuweze kumtegemea yeye, lazima tuwe na uhakika katika mioyo yetu juu ya upendo wake na uwezo. Ninafikiri lazima tuwe wenye uhakika wa uthibitisho wake tunapofanya yale ambayo ni sahihi. Sawa tu anafikiria, kwa hiyo lazima niwe mwenye uhakika kuwa nitafanya vyema shuleni kama nikisoma na kujaribu kuelewa kila kitu. Pita mbele zaidi ya daraja la mashaka na uinuke mpaka kwenye vilele vitukufu vya uhakika.